Hapa ni katika stendi ya Igombe, moja ya stendi maarufu katika jiji la Mwanza. Takribani saa 6 tangu mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mama Amina Makilagi kutoa msimamo wa serikali kutaka madereva kuweza kusitisha mgomo ambao walikuwa wameuanza mapema hii leo. Hali imeanza kurejea, lakini ni kwa kusuasua sana. Bajaji za miguu mitatu ambazo hupakia mizigo zimekuwa ni sehemu ya kusafirisha abiria ambao wanatoka katikati ya jiji hili na kuenda katika maeneo ya pembezoni majumbani mwao wakiwa wanatoka maofisini. Je, kesho kutamkaje na mambo yatakuwaje? Tumezungumza na baadhi ya wale ambao wamefika katika kituo hiki na kuweza kusikia sauti zao, wanazungumziaje juu ya mgomo huu.
Huyu bwana utakiwa hata usiendelee. Kwanza abiria kupata anapata tabu sana. Abiria yani ni changamoto, wanahangaika kinyama, nauli zinakuwa kubwa. Mtu anapanda Nyegezi 2000, anaenda Buhongwa 2000, anaenda wapi? Yani nauli haieleweki yani. Bora tu mgomo mnani mgomo uishe bwana.
Kwenu wapiga debe hali ikoje?
Sisi kwetu ni burudani, maana sisi tunajaza gari burudani hizo nani tunajaza hizo bajaji fresh, maisha yanaendelea. Ila sisi kwa kusema eti wagome hapana, sio fresh. Watu waje tu wachukue abiria tu kama hivyo nimesikia wamesema kuanzia kesho wanaingia. Kwa hiyo changamoto itakuwa imefanyaje maisha?
Hapo unaposema burudani kwenu unamaanisha nini? Unaposema burudani kwenu?
Burudani hapo sio naingiza ruzuku chochote naingiza jamangu. Bwana, watoto wanaenda choo. Bwana.
Leo kwa sisi, kwa mgomo wa leo sisi changamoto hiyo imetupa asili sana kubwa sana. Asili kubwa sana. Sababu wakiweka mgomo moja kwa moja sisi tutaathirika sana. Na serikali inatakiwa yenyewe iangalie
So, mkuu wa wilaya aliagiza madereva wa daladala kurejesha huduma na kurejesha daladala zao barabarani. Katika eneo hili la Nata, labda huduma zimerejea ama bado?
huduma za hapa Zanata hapa bado.
Daladala zinakuja au hazipiti?
Dada zinapita lakini kwa muda mwafaka, kwa sababu dada zipo zinaingia mpaka ndani, sawa zinaingia. Lakini kusema dada kuanzia hiyo jana, kuanzia jana dada zilikuwa ni chache sana. Mpaka leo walivyofunga dada
Lakini mpaka sasa hivi hali ikoje? Yaani wameshaanza kupita ama hawajapita kabisa?
amepita ni mmoja mmoja, kama hii hapo unavyoiona ile pale ni moja moja baada ya nyingine, lakini wengine wote wameshaweka mgomo.
Ushauri wako kwa serikali ni upi kuhusiana na hili swala?
Ushauri wetu kwa serikali, serikali inatakiwa tuangalie na yenyewe, serikali tuangalie sisi watu wa chini, tusaidie sana.